Sasa nataka tuongelee hatua ya tatu. Hatua ya tatu au kitu cha tatu muhimu cha kuzingatia ni nguvu ya storytelling. Sawa? Nguvu ya storytelling. Siku moja nilikuwa nimeenda ngoja nikuelezee jambo. By the way, nimewahi kuishi Marekani miaka zaidi ya 3. Hii story waga nikiwaelezea watu waga wanahisi kwamba nawatania, lakini ni very serious. Nimekaa Marekani miaka 3 na nimekula burudani sana kule. Siku moja nilienda kwenye restaurant moja. Nilikuwa nafanya kazi kwenye ile restaurant. Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Michael, ndiye alikuwa mmiliki wa ile restaurant. Huyo Michael ni Mchina. Sasa Michael alikuwa anapenda sana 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 wateja wake wa kudumu. Yaani kwa mfano mimi si nimeenda pale kama mhudumu mpya. Michael alikuwa kila siku akiona mteja ambaye ni mteja wa kudumu, mimi ndo kwanza namuona huyo mteja wa kudumu, ananiita, ananiambia njoo, yule pale ni mteja wa kudumu. Kuwa makini na huyo mteja, mpe huduma nzuri, usimsumbue, mpe muda, muache, yani muache a relax. Kusema kwa nini? Sasa akanielezea, akaniambia siku moja alikuwepo mteja mmoja hapa. Huyu mteja alikuwa ni mteja wetu wa kudumu, na kulikuwepo na mfanyakazi mpya hapa, alikuwa hajui kama yule ni mteja wetu wa kudumu. Akawa ameenda kumpa huduma, lakini amempa huduma kama ni stranger, yani anampa tu huduma, anampa vyakula, anafanya nini, akampelekea, akakuta huyu mteja alikuwa na changamoto. Mteja alikuwa amesahau labda amesahau kuagiza au kuna kitu alidhani amekiagiza, lakini kumbe hajakiagiza. Sasa kukawa na mtafaruku kati ya mteja na mfanyakazi. Yule mfanyakazi akampandia juu yule mteja. Mwisho wa siku tukajikuta tumempoteza yule mteja, na alikuwa ni mteja wetu wa kudumu na mteja ambaye anasikilizwa sana hapa mtaani. Kwa hiyo usije ukatusababishia wewe tukapoteza mteja wetu wa kudumu kwa sababu ya ujinga wako. Okay? Now, najua nimeongea vitu kelele kelele nyingi kwenye hii story, lakini nataka nikuoneshe ndani ya hii story yangu umejifunza vitu vingi. Cha kwanza umejifunza kwamba mteja wa kudumu inabidi umjali sana. Mteja wa kudumu inabidi umkumbuke. Mteja wa kudumu inabidi wafanyakazi wako wote wamfahamu. Umejifunza hivyo vitu vyote. Lakini hivyo vyote vingekuwa tofauti kama ningekaa chini nikakuelezea. Sikiliza. Cha kwanza, mteja wa kudumu inabidi umkumbuke. Cha pili, mteja wa kudumu inabidi umjali. Cha tatu, unaona? Lakini kwa kukupa story, ile story inakufanya uwe dissolved kwenye ujumbe kuliko kama nikikupa tu maelezo. Sawa? Sasa badala ya mimi kuja nikakuelezea labda kuhusu hili shati, naweza nikakaa nikakwambia jana nilienda supermarket, kila mtu akawa ananiuliza shati lako umelitoa wapi? Mbona shati lako ni nzuri sana? Nikawa muda mwingine nikawa natoa hili shati na wapa wanalishikashika, wanalivuta, wanaona shati lako ni original sana. Hili shati umelitoa wapi? Mbona shati halivutiki? He, shati liko cotton kabisa. He, shati ukilifua mara moja shati halipauki, na nimelifua mara nyingi hili shati. Umeona? Mpaka wewe ushashawishika kununua shati langu. By the way, nauza haya mashati. Nauza haya mashati. Okay? Kwa hiyo kuna nguvu kubwa katika storytelling. Unaweza ukatengeneza ukaeleza yani actually mitandao yote ya kijamii, content ambazo zinaenda viral au zinapendwa sana na watu ni content ambazo zina story ndani yake au kuna namna ambavyo storytelling imefanyika. Okay? Haya. Kwa hiyo cha kwanza kuna vitu viwili vya kuzingatia. Cha kwanza unaweza ukashare safari yako ya hiyo biashara. Okay? Ukaelezea kwamba biashara yako ilianza lini, wewe unafanya nini. Kuna story nyingi kwenye maisha yako ambazo unaweza ukashare. Alright? Kwa hiyo watu wanapenda sana kuconnect na story. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukashare safari yako binafsi na jinsi ambavyo umewasaidia wateja wengine waweze kufanikiwa. Sawa? Cha kwanza. Kitu cha pili ambacho ni muhimu pia ni kuonesha before and after. Kwa mfano unaweza ukaonesha mteja safari ya mteja kabla hajatumia zile huduma zako au bidhaa zako na kuonesha baadaye baada ya kutumia bidhaa zako imekuwa vipi. Kwa mfano, ningependa pia hata mimi nijue hali zenu za kibiashara kabla hamjapitia hii course, alafu pia nije kujua baada ya kupitia hii course kuna mabadiliko gani ambayo mmeyaona kwenye biashara zenu, aidha kwenye faida au kwenye muonekano wa biashara yenu au kwenye imani yenu ya kibiashara na vitu kama hizo. Kwa hiyo ningependa sana unijulishe ili niweze pia kuitumia kama content. Unajua tena mimi ni mbinafsi sana. Kwa hiyo ngoja nikupe mfano. Cha kwanza, mfano unaweza uka post carousel. Carousel ni post ambazo ni zinafuatana za picha au za video ambazo ni nyingi zinafuatana na zote zipo kwenye post moja. Yaani post moja una swipe, zile post za kuswipe.
Unaweza ukapost carousel ambayo inaonyesha wateja wako kabla ya kutumia bidhaa zako, wakiwa labda kwa mfano kama ni daktari, unaonyesha wateja wako wakiwa wagonjwa na wateja wako wakiwa wameshapona, au unaonyesha wateja wako wameshapona, unaonyesha tena wakiwa wagonjwa. Kwa hiyo ile story inawafanya watu wawe na wajenge uhusiano kati ya huduma zako pamoja na matokeo ambayo wanayatafuta. Okay? Kwa hiyo pale chini kwenye caption ndio unaweza ukaelezea jinsi ulivyowasaidia au kwenye video. Sawa. Hapo nahisi tumeelewana kwenye nguvu ya storytelling. Nguvu ya storytelling ni kubwa sana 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 kwenye biashara yako. Sawa? Na ili uweze kutengeneza story nzuri, ni lazima story yako iwe na mtiririko ambao unaeleweka. Kama ni before and after, inafuatana. Before na after ni vitu viwili tofauti. Mtu anajua before, anafuatisha na after. Au kama una share story yako, unabidi uanze, okay, mwaka 2019 nilikuwa najaribu kuanzisha hii biashara na ilikuwa inanisumbua sana, nikawa nakosa msaada, nikawa nakosa support. Na baadaye nikaja kusikia kwamba kuna mtu mmoja huko anaitwa Kamuhangire. Kamuhangire? Ndio, Kamuhangire anasaidia wafanyabiashara kuweza kutangaza na kukuza biashara zao mtandaoni. Kumbe. Kwa hiyo nikamtafuta Kamuhangire, akawa amenifundisha. Alivyonifundisha, vitu vikawa ni vigumu bado, vikawa ni vigumu bado. Ikabidi nimuongezee pesa kidogo. Nikaenda kwake, nikakaa naye chini ofisini kwake, kama jinsi ambavyo watu wengine wanafanya, wanakuja hapa ofisini. Nikaja ofisini kwa Kamuhangire, Kamuhangire akanifundisha kwa kina kabisa, akanipa support. Nikajaribu, nikaona sasa hapa kuna kitu naweza nikafanya kikubwa zaidi. Nikaanza kubadilisha mfumo wangu wa biashara, nikapata wateja wapya. Mara kwanza ilikuwa changamoto kupata wateja wengi wa namna hiyo, lakini kadri nilivyokuwa naenda, pia kwa msaada wa moja kwa moja kutoka kwa Kamuhangire, sasa hivi biashara yangu ni kubwa, biashara yangu inapata wateja wengi, biashara yangu kila siku kila siku natafutwa na wateja mpaka nashindwa kuwahudumia. Umeona? Hiyo story yangu iko kwenye mtiririko fulani ambao unafuatana. Kwanza ulikuwa wewe haujui chochote au ulikuwa unajua vitu lakini vilikuwa havikufaidishi sana, kisha ukakutana na Kamuhangire, ulivyokutana na Kamuhangire akakusaidia na alivyo hivyo. Umeelewa? Umeona? Story yako inakuwa na mtiririko fulani. Hichi kitu nilikuja kujifunza, ilinichukua muda mrefu sana kujifunza. Kwa hiyo nakuelezea hapa ili ukikumbuke. Tumeelewana ndugu yangu? Aya.